7 year. 7 year. Ah, msosi na ngoma bana. Hey, hey, hey. Now you they make me see that they sing this. Everybody.
Kwa hiki kilichotokea leo.
You can't make me
Yani
Umefight sana mpaka jasho nini limekutoka.
feel like I do you.
Mungu amjalie sana huyu bwana jamaa. Kijana mwenzetu amefanya vizuri sana kututembelea masela.
Okay, kitu gani ambacho unaweza sasa kumwambia Harmonize kama moja kati ya shabiki wako?
Mimi nachomwambia kwamba aendelee hivyo hivyo na sisi tukiwa kama mashabiki tutamuunga mkono.
Bro, mambo vipi?
Bwana poa, nakuaje bwana?
Fresh, uko poa?
Niko vizuri.
Nani wewe?
Mimi najiita Mrangi bwana.
Mrangi.
Najiita Mrangi bwana, Mrangi wa Kondoa huko.
Hebu niambie kwanza, zoezi la leo unalizungumziaje kutoka kwa Konde Boy kuja kwenu ninyi mashabiki?
Hili bwana ni zoezi lizuri sana bwana. Kwanza huwezi kuamini mimi nimetoka Kondoa kwa ajili ya hii Konde Boy, huwezi kuamini. Si unaona nimebeba chakula hiki.
Wewe umetoka Kondoa.
Nimetoka Kondoa, nimepanda gari la asubuhi sana saa 12 niko hapa.
Okay, wewe ni shabiki wa Harmonize.
Mimi ni shabiki wake muda mrefu.
Kwa muda gani sasa?
Kuna nyimbo moja aliimba na lile jamaa la wapi sijui lile shauti linene ule sijui anaitwa nani jamaa lenye marasta hivi.
Yupi nani kama yuko ni shabiki yake?
Bana boy sijui bana boy sijui bana boy, bana boy.
Okay, ndo ngoma moja kati ya ngoma zake ambazo unazikubali sana.
Nazipenda sana na ile nyingine ambayo ameimba anauza kahawa bwana, anauza kahawa mtaani ile.
Anakuinspire vipi katika nyimbo zake au katika kazi zake?
Kwanza anatoa ujumbe sana kwa jamii. Anatoa sana ujumbe kwa jamii, alafu hiki ni kitu kikubwa amefanya cha Konde Boy mgahawa ni kitu kikubwa sana. Hamna msanii ambaye alishawahi kufanya kitu kama hiki.
Kwa hiyo unajivunia kuwa shabiki wa Konde Boy. Ni chakula gani amekupa?
Najivunia hiki. Kuna wali, kuna maji, kuna pilau. Unajua rangi tunavyopenda kula pilau.
Unategemea kurudi lini Kondoa?
Kurudi Kondoa, nafikiri nitarudi kesho asubuhi bwana. Nitawapelekea zawadi.
Hata uone kwamba umetumia pesa nyingi kutoka Kondoa kuja mpaka huku.
Wewe unafikiria Harmonize katumia pesa ngapi kufanya hiyo nani hiyo mgahawa?
Viatu viko wapi rafiki yangu? Mbona viatu unachomekea vizuri mkanda nje nini afu viatu huna?
Viatu mimi sijali bwana, mimi najali kwanza Konde Boy bwana. Unajua bwana.
Haya bwana, asante.
Asante bwana. Leo nimeonekana kwenye TV, hii Global TV. Warangi wote mambo.
Nilipata tu taarifa kwamba Konde Boy yupo Ilala pale anagawa msosi.
Okay. Ukaamua kutoka kuja mpaka huku.
Mbio tu mbio kwa mapenzi 400.
Umetumia shilingi ngapi mpaka kufika hapa? 400.
Ndio.
Na kurudi jumla.
400 inakuwa 800.
Kwa nini usingenunua chakula huko uliko?
Hela ninayo lakini kwa sababu anagawa mtu ambaye namkubali, lazima nije kuchukua chakula chake.
Hebu niambie ngoma moja ya Harmonize ambayo unaikubali.
Bana, yani sipati kuelezea kwa kweli kwa jinsi ninavyofurahi. Nazijua nyingi lakini siwezi kuelezea ya wapi.
Unazijua mpaka leo umezisahau.
Ndio.
Unaitwa nani mshikaji wangu?
Naitwa Smiley.
Karibu sana. Okay, mtazamaji wa Global TV, moja kwa moja ni matangazo moja kwa moja kutoka Ilala Boma, ambapo siku hii ya leo Harmonize ameamua kurudisha shukrani kwa mashabiki wake. Yaani Konde Boy mgahawa umezinduliwa hapa leo na watu wanaendelea kuchukua chakula kama ambavyo unaona watu wamejitokeza kwa wingi sana, lakini ikiwa ni watu mbalimbali. Yeye mwenyewe anasema kwamba alikuwa kitaa akaja huko aliko leo, lakini pia naamini siku moja atakuwa kitaa. Kwa hiyo siku hii ya leo ameamua kushiriki furaha yake pamoja na mashabiki wake katika maeneo mbalimbali. Kumbuka Konde Boy mgahawa ni moja kati ya project ambayo itakuwa ikizunguka maeneo mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam kila siku ya Jumapili, lakini ikiwa ni pamoja na kula na watu mbalimbali wenye mahitaji, yani watu ambao wana shida ya chakula kama ambavyo Harmonize mwenyewe ameshajieleza kwamba ataendelea kushiriki furaha yake na mashabiki wake kutoka katika maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Mtazamaji wa Global TV, watu ni wengi bado wanaendelea kujitokeza kwa wingi, lakini pia Konde Boy mwenyewe ndio amesimama hapo anashughulikia show nzima kwa ajili ya kugawa msosi kwa watu ambao wamefika hapa. Bana, mimi naitwa Given Mashishanga, lakini nyuma ya kamera amesimama Ulwe. Lakini haya yote ni kuhakikisha wewe ambaye unatufuatilia sasa kupitia Global TV unapata matangazo haya fresh kabisa.
7 year. 7 year. Ah, msosi na ngoma bana. Hey, hey, hey. Now you they make me see that they sing this. Everybody. You can't make me feel like I do you wrong. If you want time, I go give me more. Today, today, you go give me love. Yeah, yeah.
Nasifiwa kwa mapenzi na madem, wanapaga mpaka wananiita. Konde Boy chapa kila sehemu, wanapaga mpaka wananiita. Nasifiwa kwa mapenzi na madem, wanapaga mpaka wananiita. Konde Boy chapa kila sehemu, wanapaga mpaka wananiita. Hadi kaburu kwa Mandela, rudi kwa bibi Kinondoni, Ambalulu kuchadela, mwanangu Gigi simuoni. Waonyeshe ulivyofunzwa. Kona bombe, kitu na bombe, kaina.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.